Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na hizi stori za mjini na tumetoka kukuletea stori kwamba Zari the Boss Lady bwana alionekana kumchamba Wema Sepetu kuhusiana na mbwa wake kupotea, kwamba Wema Sepetu alikuwa tu anamtafutia kiki mbwa, alikuwa ameamua kumficha ndani na akaamua kumtafutia kiki, hakuna cha nini wala nini ajulikane.
Yep. Okay. Kwamba mbwa wake naye hajulikani.
Ni baada ya shabiki mmoja kuwa ameenda kwenye akaunti ya Zari the Boss Lady na kumuuliza kwamba kuna mbwa wetu kapotea huku Tanzania, Mama T.
Sawa sawa. Mm.
Je, hujamuona huko South Africa?
Okay.
Maybe alipakiwa hata kwenye ndege akatembea.
Akaenda mara nyingine kwa anasema pale tumemwona Manunu wetu kwa Tifa zile kuna walipiga picha, alafu kwa pembeni alikuwepo kuna mbwa wale wa kina Tifa na Nilan. Asema huyo ndo Manunu wetu. Kwa hiyo umemuona huko Sauzi?
Sasa Zari ndo akawa amejibu huyu kwa kumwambia kwamba huyu amefichwa ndani tu huyo mbwa, wanaamua kumtafutia kiki, alafu akanyosha mikono juu kwamba da, wabongo siwawezi,
Anatafutiwa bongo siwawezi. Kwa maana yake dogi yumo ndani, lakini kaamua tu kutafutia upepo.
dogi yumo ndani. Sasa Wema Sepetu bwana akawa ameiona hii,
Okay.
na alipoiona akaumia sana, na akaamua kumjibu Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake na yeye.
Kweli.
By the way ni kwamba Wema bwana baada ya kumpata yule Manunu au Vanilla, kama tunavyojua yule mbwa wa Wema Sepetu, Wema aliamua kumfungulia Insta account yake, ana account Insta.
Ana account. Okay.
Sasa baada ya kupatikana yule mbwa bwana akaja akamtakia rais wetu mapumziko ya amani, kwamba rest in peace rais wetu.
Okay.
Akasema mimi nimepatikana na nimerudi safe and sound, ila naumia sana, kwa kumpoteza sasa rais na nini na vitu kama vile, au sio?
Kiongozi.
Sasa kuna huyu anaitwa Natasha Samueli.
Okay.
Natasha Samueli yeye akaja akasema kwamba Zari ni kama vile hakudanganya, yaani kwamba huyu Manunu baada ya kurudi na kuja kusema kwamba jamani, nimepatikana na nimerudi safe and sound, ila nimeumia sana kwa kumpoteza rais wetu. So huyu hapa Natasha akaja akasema kwamba Zari ni kama vile hakudanganya.
Yep.
Zari yani kusema kwamba yule mbwa alifichwa ndani ili kutafutiwa kiki.
Kiki.
Sasa tunafahamu hii akaunti ni Rani Wema.
Koma.
Kwa hiyo ni kama vile Wema ndo anaambiwa kwamba ni kama vile bwana Zari hakudanganya kwamba huyu mbwa yupo ulimfungia ndani na sasa hivi unajifanya eti oh, kumtakia rest in peace rais wetu.
Yeah. Hakudanganya. Yupo. Yumo ndani. Kapotea nini? Okay.
Sasa Wema Sepetu akaja akamjibu Natasha kwa kumwambia kwamba oh, okay. Oh, okay.
Okay.
Anasema mimi sio kama yeye.
Sio kama Zari.
Mimi?
Sio kama yeye.
Sikia tu hiyo sentensi kwanza.
Okay.
Mimi sio kama yeye.
Sawa sawa. Kwa maana yake sio kama Zari the Boss Lady.
Mimi sio kama Zari.
Okay.
Anasema I don't need Kiki to survive.
Kwa maana yake Zari anatafuta kiki ili aweze kuishi.
Zari manake ni mtu wa kutafuta kiki ili kuishi, kusurvive kwenye star.
Kwa maana yake yeye hahitaji hizo mambo.
Anasema nguvu anazotumia yeye mimi situmii.
Kwa maana yake Zari akiingiaga live wakina Wema anacheka tu, wanasema yani mdada anateseka. Hivi inawezekana ni point.
Anavyoposti labda wanavyomuona labda Zari anaposti sana King Bae, anaposti sana labda kurudirudi kwa Mondi kule na nini, kulea watoto, kuingia live labda kwa chamba wa bongo.
Kwa maana yake anatafuta kiki ili aweze kuendelea ili endelee watu kumuongelea kwamba mimi Wema, mimi ni mwendelezo, nimekuwepo kwenye ustaa kitambo sana, lakini wote kitambo sana.
Wote ni kitambo, ila sema sasa
Watu wote Kwa wakati huu Zari yeye sio mwigizaji, Zari yeye ni mfanyabiashara, Zari yeye sio mwimbaji, maana yake anatembea kama kawaida au
kwa wakati huu sio hivyo. Yaani Wema anachokimaanisha hapa kwamba Zari anatumia nguvu ni kwamba yani Zari anaposti sana makiki makiki, yani anaposti sana vitu vya kiki kuliko Wema.
Okay, ili watu endelee kumuongelea. Ili watu endelee kumuongelea. Okay, lakini Wema yeye hana mambo hizo kama watu.
Ana mambo hizo. Lakini mimi naweza nikamtetea Zari kwa kusema kwamba Zari yeye hafanyi kazi yoyote ya kumfanya aendelee kusurvive.
Okay. Ya, ndio hivyo yani ya watu kumuongelea zaidi.
Tofauti na makiki.
Tofauti na kiki, kwa sababu yule
Kwa maana yake akifanya kiki Wema Sepetu akaposti ma season yake Coco FM, hizo ndo biashara zake.
season yake Cookies Wema si ni nini. Yeah, anaendelea kumfuatilia, hana issue yoyote Zari ya kwamba mimi naweza nikafanya kitu ambayo kitanikutanisha na raia.
Zari yeye hana.
Unaona kwamba mimi nitatoa ngoma labda watu watanisubiri nitoe ngoma au kuna movie yetu inataka kutoka, hapana. Kwa hiyo Zari yeye ni mtu wa kawaida tuseme, aliwahi ni star ambaye aliwahi kuwa msanii kitambo na sasa hivi ni mfanyabiashara. Kwa hata vitu vyake anavyovifanya sasa hivi, lazima afanye kitu ili watu aendelee kupata followers, aendelee kuongelewa hivi na hivi. Kwa hiyo vitu hivyo ni kama kuposti mpenzi wake. Lakini anaweza kuposti, watu wanapostiga wapenzi wao, lakini yeye akiposti watu wanachukua vile ni kiki, lakini vitu vya kawaida kuposti mpenzi wako.
Kiki. Anasema sasa anavyoposti anazidisha. Ndio maana sasa inatoka kwenye kuposti kawaida inaingia kwenye kuposti ili kupata kiki.
Anaposti kiki. Okay. Kwa Wema yeye haiko hizo mambo.
Wema yeye hajawahi kuposti hata mpenzi wake.
Okay, kitambo sana, ana muda sana. Asi
Lakini yote na yote sisi tunasema hili ni dongo.
ilikuwa
Kwa hiyo Zari amemchapa dongo, Wema Sepetu naye akamchapa dongo Zari.
na huyu hapa na akajibu. Kwa maana yake wewe kama amesema alikuwa anamtafutia kiki mbwa wake, huyo naye akasema mimi sio kama yeye. Situmii nguvu nyingi kutafuta
Situmii nguvu kutafuta mambo ya makikikiki ili niendelee kusurvive.
niendelee kuongelewa, si fanye hapana. Watu wana light kama hili swala singekuwepo la kitaifa hili, sijui asivyo wangekuwa wamefikia wapi. Sijui tu ndugu yangu.
Unaliona mbali.
Yaani hii swala acha tuone pakishatulia hali kakaa shwari kama sisi tunavyokuona sasa hivi, kuanzia labda tuone itakuwaje, sababu sidhani kama Zari sio kwamba itikavunga kiasi hicho, kamua tu kulipotezea lipite, bado liko moyoni.
Tutawachonganisha waumane. Tutawachonganisha waumane.
Na hii hapo na mimi naamini na hiyo caption hiyo comment aliiona.
Alafu sema hao mastaa nini unajua? Hawa kama wakina Team Zari, aga ni akili kubwa.
Okay.
Wao waga wajibu pale pale.
Wanatulia tu sasa hivi. Asif, unajua Asif alishindwa kujibu kwa sababu ya situation tulikuwa nayo kitaifa.
Hata kama hiyo situation isingekuwepo, angetulia. Yaani asingemjibu pale pale.
Wangemshambulia timu Zari, wangemshambulia kwanza na Wema. Yaani Wema kule angeenda kuchezea mapovu ya hatari, alafu bosi wao angekuja kutoa sasa conclusion kwamba sasa tunaanzia wapi? Tunaishia. Lakini timu Zari mimi naamini wangemchukua hizo comment, wangeanza kumjadili kwanza, wangemlofoa, wangeongea hivi na hivi na hivi, alafu mwisho wa siku tungeona mkuu anasemaje, mkuu wa idara Zari the Boss Lady mwenyewe. Acha tuone sasa hivi, lakini haina haja mabifu.
Sisi tuna hapa hii sio bifu. Haya ni madongo tu na mawivu hapa na pale. Si unajua tena wanawake ndugu yangu.
Yeah. Wivu wa kumgombania mwanaume.
Wanawake bwana, kama ametoka na mwanaume mmoja, siku zote wanakuaga ni wa moto sana.
Lazima kidogo, alafu kila mtu anajiona mimi ni superior, yani mimi ni mkubwa kuliko mwingine. Kwa hiyo huenda Kawema kana muonaga Zari mimi ni mdogo sana kwangu huyu huyu. Kwa star.
Tafuta tu kiki tu hapa na pale ili aendelee kusurvive.
Star yani huyu hapa hawezi. Na yeye Zari anasema mimi Tanzania sioni mtu akunifuata mimi.
Afu yeye mwenyewe alisemaga kwamba mimi Tanzania hamna mwanamke ambaye anani-inspire.
Hamna mtu ambaye naweza nikasema nimwige mtu fulani. Jamani kweli Tanzania kweli watu milioni 60 na kitu, alafu tufanye wana jamani, Huenda lakini kwa sababu unajua mtu kuna vigezo ambavyo anavizingatia kwa hadi uminspire kwamba mimi ili mtu aweze kumfuatilia lazima umefanya hiki na hiki na hiki na hiki kwenye maisha yake.
Ila Zari ni hamna mwanamke wa kukuinspire kweli Zari?
Kwa hiyo labda anaona hao wote hamna maji, chai ya rangi.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.